Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunataka tuone ajira mpya zilizotoka. Ajira hizi ni za serikalini kabisa, na nitakuonyesha ajira hizi utaomba wapi. Vile vile nitakuonyesha ajira mpya utakuwa unazifuatilia wapi. Kama unahitaji ajira serikalini, nitakuonyesha sehemu gani au ni website gani ambayo utakuwa unafuatilia ili upate ajira serikalini. Kitu cha muhimu, we nisikilize vizuri, twende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa, tusipoteze muda sana, njoo kwenye application hii inayoitwa Google Chrome. Gusa app hiyo hapo. Kumbuka ajira hizi unaweza ukaomba kwa simu au kompyuta. Baada ya hapo, search hapa. Tafuta maneno yafuatayo. Utaandika ajira.go.tz. Bila shaka umeiona. Hii ni website ya serikali ambayo huwa inaposti ajira mpya kila siku, ajira mpya kila wiki. Yaani ajira mpya huwa zinawekwa mara kwa mara kwenye website hii. Kitu cha muhimu wewe ni kufuatilia ajira mara kwa mara kwenye website hii. Usije ukalalamika ukasema serikali haitoi ajira, kumbe ajira zipo mara kwa mara, ni wewe tu hufuatilii. Twende pamoja. Kisha fungua website hiyo. Sasa hebu tuende pamoja. Nataka nikuonyeshe ni sehemu gani ambayo utakuwa unaona matangazo mapya na ni sehemu gani ambayo utakuwa unaona interview au tunamaanisha usaili ulipoitwa, vile vile walioitwa kazini. Sehemu hii ya kwanza unaiona ni sehemu ya matangazo mapya kabisa, na maanisha ajira mpya, utakuwa unasoma hapo mwanzo kabisa. Sehemu hii ni watu ambao wameitwa kwenye interview. Sehemu hii ni watu ambao wameitwa kazini. Au sio? Sehemu iliyoandikwa placement. Nitakueleza hapo mbele kidogo. Sasa nataka nikuonyeshe tu kwa urahisi na nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukasoma tangazo hilo. Basi unaona sehemu ya kwanza imeandikwa advertisements. Hii hapo ni matangazo. Mfano hapo tangazo la kwanza nakwambia tangazo la nafasi za kazi MDS na LGS tarehe 16 kama jinsi inavyoonekana hapo. Hapa hili ni tangazo jipya kabisa. Unaweza ukaomba ajira na ukapata. Sasa hebu tuende pamoja tuweze kufungua hilo tangazo. Ni rahisi sana kulifungua hilo tangazo. Tuende kwanza nisikilize vizuri. Hapa ni watu ambao wameitwa kwenye usahili. Maana yake hapo ni rahisi. Hapo kwenye placement ni watu ambao wameitwa kazini, yani tayari washafanya usahili wakaitwa kazini. Jinsi ya kusoma tangazo hilo ni unagusa tu tangazo pale juu, kisha utaona la download kama jinsi inavyoonekana kama hapa, kisha litafunguka kama hivi. Naona kichwa cha habari kabisa kinasomeka Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Sasa hii sekretarieti ni ipi? Kitu cha kwanza, hebu naomba nisikilize vizuri, usikate hii video, nisikilize vizuri. Utafanya hivi, utaenda pale kwenye website inaitwa Ajira Portal, unaona, kisha utatengeneza account. Wewe andika tu Ajira Portal. Bado ukishaandika hapo, kisha utafungua account yako. Kisha create account, maana yake utaweka namba yako ya NIDA chapo hapo, utafungua account chapo, kisha utaweka tu hapo, rahisi sana kuverify hiyo hapo, utaverify tunamaanisha kipengele cha nani, kipengele cha academic, utaverify index namba zako, kisha utamaliza kabisa. Utaweka na CV hapo, sinamaanisha ni utaweka sijui na cheti cha kuzaliwa, mambo mengine mengine ya ziada. Yaani ni rahisi sana kuweka hiyo account. Utatengeneza account yako, kisha ku apply ni rahisi, nishafundisha kwenye channel hii, unaweza ukatafuta video hiyo, lakini ni rahisi, naweza nikakuelekeza kwa theory. Ku apply ni rahisi, utagonga tu neno liloandikwa apply. Bado kuweka apply, utaweka barua yako. Barua yako inatakiwa uiandike kulingana na hili tangazo linaloonekana. Mfano hapa, tangazo hili linaonyesha kuna ajira mbalimbali zimetolewa na serikali. Kwa hiyo ile tangazo linakuambia kabisa na barua hiyo ambayo utaiandika kwa anwani ipi, maana yake utaituma kwa anwani ipi, maana yake ile kuna anwani ya mwandishi na anwani ya mwandikiwa. Sasa ile mwandikiwa ipo kabisa kwenye tangazo hili. Kwa hiyo huwezi uka-apply ajira bila kujua una Unamwandikia nani hilo tangazo au unaomba ajira kwa nani. Kwa hiyo unatakiwa usome tangazo kama jinsi nilivyokuelekeza leo, kisha uweze kuomba ajira. Mpaka hapa bila shaka umeelimika na elimu hii na tayari ushajua ni sehemu gani ambayo utakuwa unafuatilia ajira mbalimbali za serikali mpya ambazo zinatoka mara kwa mara. Nakutakia siku njema.